Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza limefanikiwa kumtia nguvuni mtu mmoja aitwaye Peter Thomas Nyanchiwa anayedaiwa kuwa jambazi sugu akiwa ameiba gari na kutaka kutoroka nalo kwenda kuliuza nchini Uganda.
Hii ndiyo gari ambalo walidai wamelikodi hapa Mwanza na kwamba linaenda kuchukua watalii, ikiwa na namba zake asili namba T 122 DLY.
Taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza imeeleza kuwa mtuhumiwa huyo na wenzake wawili waliiba gari aina ya Toyota Costa lenye namba za usajili T 122 DLY mali ya Ismail Abdallah mkazi wa Mwanza. Siku ya tukio ya wizi huo, inadaiwa mtuhumiwa akiwa na wenzake wawili walikodi gari hilo kuelekea Serengeti kwa madai ya kubeba watalii waliokuwa wameharibikiwa gari njiani wakati wakiendelea na shughuli zao za utalii. Ismail Abdallah alikubaliana nao na kuanza safari hadi walipofika eneo la Nata Serengeti, ambapo mtuhumiwa na wenzake walimbadilikia na kumfyatulia risasi ya kwenye taya na kudondoka chini, na watuhumiwa kuamini kuwa tayari wamemuua.
Yeye mwenyewe anajiita handsome boy. Ukiona sura yake na umbo lake utaamini kwamba kweli ni wakala wa watalii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini bwana huyu kama tulivyomuona na kama ambavyo amekiri yeye mwenyewe, tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu.
Baada ya kutekeleza tukio hilo, walianza safari ya kuelekea mkoani Geita kwa kupitia barabara ya Bariadi, Shinyanga hadi Kahama kwa lengo la kulipeleka gari hilo nchini Uganda kwa ajili ya kuliuza. Taarifa za wananchi kwa jeshi la polisi zilisaidia kufanyika kwa msako na kufanikiwa kukamata gari hilo katika eneo la Runzewe mkoani Geita pamoja na bastora yenye namba H44780Y ikiwa na risasi 12 ndani ya magazine.
Baada ya vijana wetu kumkamata, waliniuliza, afande, tumekamata vitu vyote, tumekamata silaha, huyu jambazi amempiga mtu risasi, tunaomba maelekezo. Nasema ilinichukua dakika 100 kabla sijatoa maelekezo kwa kikosi hiki kabambe. Nashukuru nilitulia, busara zikanielekeza na nikawaagiza vijana wamlete akiwa hai ili tumhoji, atunyoshe maelezo. Nashukuru ameeleza maelezo na wale washirika wake wote tayari wako kwenye 18. Dakika 0 waanze kujisalimisha, vinginevyo mwendo ni ule ule.
Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani muda wowote upelelezi utakapokamilika. Hali ya Abdalla Ismail inaelezwa kuwa inaendelea kuimarika baada ya wananchi kumkimbiza katika hospitali ya wilaya ya Serengeti kwa ajili ya matibabu. Hii ni GSengo TV.